Namshukuru Mungu tumefika salama. Tumefika jana majira ya saa 7 mchana sawa na saa 9 kwa saa za nyumbani Tanzania, na baada ya hapo moja kwa moja vijana wakaelekea hotelini kwa ajili ya mapumziko, na taratibu zote za uhamiaji pale airport zilikwenda vizuri kwa kushirikiana na wenzetu Bravos pamoja na mratibu wa timu Abbas Ali ambaye alitangulia mapema huku. Kwa hiyo mambo yote yakaenda vizuri tukiwa pale uwanja wa ndege. Baada hapo ikawa ni safari ya kutoka uwanja wa ndege kuja mpaka hotelini, mwendo kama wa dakika 45 mpaka 50 hivi, na baada ya kufika vijana wakapumzika. Jioni majira ya saa 12 jioni sawa na saa 1 sawa na saa 2 kwa saa za nyumbani Tanzania, tukafanya mazoezi mepesi ya recovery kwa ajili ya kuweka miili sawa sawa, na hii leo Ijumaa ndiyo tutaanza rasmi program ya mazoezi katika uwanja ambao tutakwenda kuchezea mechi. Kawaida mazoezi ya mwisho katika uwanja wa mechi huwa yanafanyika siku moja kabla ya mechi husika. Kwa mfano kama mechi ni Jumapili, basi Jumamosi muda ule ule ndio ambao mwenyeji anapaswa, mgeni anapaswa kufanya mazoezi. Lakini kuna changamoto kidogo hapa katika uwanja ambao tunachezea mechi, kwa maana ya uwanja wa Novemba 11, siku ya Jumamosi kwa maana ya kesho kutakuwa kuna mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Pyramids na timu ya kutoka hapa Angola. Maana yake ni kwamba hatutakuwa na muda wa kufanya mazoezi siku ya Jumamosi, na kwa mantiki hiyo basi CAF kwa kushirikiana na wenyeji wetu hapa Angola wametupangia muda wa mazoezi kuwa ni leo Ijumaa saa 12 jioni. Na ukiangalia uwanja ambao tunachezea mechi ndani ya weekend una mechi tatu za CAF, kwa maana Simba tunacheza, Berkane anacheza pamoja na Pyramids anacheza. Kwa hiyo ratiba ya kufanya mazoezi kidogo haijaenda vile ambavyo imekuwa ikienda katika uwanja ambao unakuwa na mechi moja pekee. Kwa hiyo Mukwala, Mutale, Valentino Nouma, Kevin David Kameta Duchu, Aishi pamoja na wachezaji wengine watatu, wote hawa wamebaki kwa sababu ya sababu. Namshukuru Mungu tumefika salama. Tumefika jana majira ya saa 7 mchana sawa na saa 9 kwa saa za nyumbani Tanzania, na baada ya hapo moja kwa moja vijana wakaelekea hotelini kwa ajili ya mapumziko, na taratibu zote za uhamiaji pale airport zilikwenda vizuri kwa kushirikiana na wenzetu Bravos pamoja na mratibu wa timu Abbas Ali ambaye alitangulia mapema huku. Kwa hiyo mambo yote yakaenda vizuri tukiwa pale uwanja wa ndege. Baada hapo ikawa ni safari ya kutoka uwanja wa ndege kuja mpaka hotelini, mwendo kama wa dakika 45 mpaka 50 hivi, na baada ya kufika vijana wakapumzika. Jioni majira ya saa 12 jioni sawa na saa 1 sawa na saa 2 kwa saa za nyumbani Tanzania, tukafanya mazoezi mepesi ya recovery kwa ajili ya kuweka miili sawa sawa, na hii leo Ijumaa ndiyo tutaanza rasmi program ya mazoezi katika uwanja ambao tutakwenda kuchezea mechi. Kawaida mazoezi ya mwisho katika uwanja wa mechi huwa yanafanyika siku moja kabla ya mechi husika. Kwa mfano kama mechi ni Jumapili, basi Jumamosi muda ule ule ndio ambao mwenyeji anapaswa, mgeni anapaswa kufanya mazoezi. Lakini kuna changamoto kidogo hapa katika uwanja ambao tunachezea mechi, kwa maana ya uwanja wa Novemba 11, siku ya Jumamosi kwa maana ya kesho kutakuwa kuna mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Pyramids na timu ya kutoka hapa Angola. Maana yake ni kwamba hatutakuwa na muda wa kufanya mazoezi siku ya Jumamosi, na kwa mantiki hiyo basi CAF kwa kushirikiana na wenyeji wetu hapa Angola wametupangia muda wa mazoezi kuwa ni leo Ijumaa saa 12 jioni. Na ukiangalia uwanja ambao tunachezea mechi ndani ya weekend Una mechi tatu za CAF kwa maana Simba tunacheza, Berkane anacheza pamoja na Pyramids anacheza. Kwa hiyo ratiba ya kufanya mazoezi kidogo haijaenda vile ambavyo imekuwa ikienda katika uwanja ambao unakuwa na mechi moja pekee. Kwa hiyo Mukwala, Mutale, Valentino Nouma, Kevin, David Kameta, Duchu, Aishi pamoja na wachezaji wengine watatu, wote hawa wamebaki kwa sababu ya sababu za